KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Naam, jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo siku hii ya Jumatatu 21 mwezi ukiwa ni Oktoba 2013.
Mtazamaji, nikitumai kwamba umekuwa na mchana mwema. Iwapo ulikosa makala maalum ya Jicho Pevu na Inside Story, mtazamaji, tutakuletea marudio ya makala hayo baada ya taarifa za KTN leo hapo kesho na KTN Prime mwendo wa saa 3.
Kumbuka ni hapo kesho, maanake tunafahamu jana tulikuwa tuyalete, lakini hatukutaka kuharibu siku kuu ya jana ambayo imeendelea hadi leo. Mtazamaji, basi kesho usikose kuangalia KTN leo baadaye, alafu makala hayo ya Jicho Pevu yataendelea. Tuanze na vidokezo.
And I'm happy to appear in public. They themselves as JSC obviously do not want to appear in public. What are they hiding?
Je, madai ya Bi Shollei dhidi ya tume ya JSC yana ukweli wowote? Tume hiyo kutoboa yote hapo kesho.
Mila yetu inasema hiyo mtoto, kwa sababu hii msichana bado tairi awawe ama itupwe huko apeanwe kwa watu wengine.
Watoto wa wanawake waliokosa kukeketwa wauawa na kutengwa Samburu.
Mtunzi wa ndirimo hii maarufu Ali Mongusha alifaidika na utunzi wake.
Na michezoni, Tusker yaliang'oa baada ya kupigwa chenga katika ligi kuu ya kandanda. Karibu mtazamaji. Aliyekuwa msajili mkuu katika mahakama kuu Gladys Boss Shollei ameutaja uamuzi wa kumwachisha kazi kama hatua ya wachache wanaotetea vitendo vya ufisadi. Gladys aliwaambia wanahabari mchana wa leo kwamba Jaji Mkuu Willy Mutunga ameamua kuendesha idara ya mahakama kwa njia zinazodunisha vita dhidi ya ufisadi.
Vilevile Gladys Shollei alisema kwamba alifuata kanuni zote ambazo zilikuwa zikihitajika kwenye matumizi ya fedha zozote za serikali idarani humo. Ni taarifa ambayo aliyofuatilia mwanahabari mwenzangu Franco Teno, na sasa natupasha kwa kina.
Gladys Boss Shollei alizungumza na wanahabari kwa mara ya kwanza tangu kuachishwa kazi Ijumaa wiki iliyopita na tume ya huduma za idara ya mahakama JSC. Gladys alimtaka Jaji Mkuu Willy Mutunga kuelewa kwamba sheria ni kama msumeno.
But when I invited anti-corruption, I invited them to probe me and my administrative staff. The Chief Justice thinks he's above the law.
Ni tamko alilotoa kutokana na jinsi alivyonyimwa fursa ya kujieleza mbele ya tume hiyo kuhusu madai ya ufisadi dhidi yake, ambayo tume hiyo inasisitiza ni sababu tosha kwake Gladys kupoteza kazi yake bila kusikilizwa.
The JSC never heard me. I never got an opportunity to present my oral presentation. When we went to JSC last week with my lawyer, we raised a few preliminary issues. The first one was on jurisdiction. I also sought Jomo Kenyatta University architects and engineers and quantity surveyors who advised our officers on issues of purchases of building and construction so that they could come and testify. They are the professionals who advised us. I am not an architect, neither am I a quantity surveyor.
Wiki iliyopita jaji mkuu alitangaza kwamba kati ya madai 88 dhidi ya Bi Shollei alikiri mengine na kukanusha mengine.
And after in-depth interrogation of all issues, it is the unanimous resolution of the Commission that the Chief Registrar of the Judiciary is hereby removed from office with immediate effect for 1. Incompetence, 2. Misbehavior, 3. Violations of prescribed code of conduct for judicial officers, 4. Violation of Chapter 6 and Article 232 of the Constitution of Kenya.
They say that the decision was unanimous. No, it was not. Do your homework. How many commissioners stood behind the Chief Justice when he made the last ruling on Friday?
Mrs. Shollei admitted that 33 allegations and denied 38 others.
They say I admitted to the charges. This is totally untrue.
I have not admitted to a single charge.
Baada ya taarifa ya Bi Shollei kwa wanahabari hii leo, Jaji Mkuu Willy Mutunga aliviandikia vyombo vya habari akisema kwamba sasa muda umewadia wa tume hiyo ya JSC kuanika ukweli peupe kwa kile alichokitaja kuwa hatua za kupigana na ufisadi bila kuficha chochote. Mutunga amesema kwenye arifa hiyo kwamba sasa JSC imealika tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuanzisha uchunguzi dhidi ya Gladys, huku Gladys naye akisema kwamba tume hiyo itamulikwa vilivyo na taasisi muhimu kama vile Bunge la Taifa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, jamaa mmoja amekamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kumuua mkewe kwa kumkata kichwa. Jamaa huyo anadaiwa kugombana na mkewe, mzozano uliosababishwa na shilingi 50 kabla ya kumuua hapo jana usiku. Jamaa huyo alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Muthaiga alikowaeleza maafisa wa polisi kuwa alimtoa sehemu zake za ndani na kuwaeleza jinsi alivyotenda unyama huo.
Ni tukio lililowashangaza wengi katika mtaa huu wa Kawangware, kwani kwa familia hii kila kitu kilikuwa shwari hadi pale ugomvi ulipozuka kati ya mume huyu na mkewe, ugomvi unaodaiwa kusababishwa na shilingi 50. Kwa kuwa hasira hasara, makabiliano yalizuka kati ya wawili hao na kupelekea mwanamume huyu kumtoa uhai mkewe kwa kisu. Jamaa huyu aliacha sehemu za mwili ikiwemo matumbo yake juu ya meza na kisha kufululiza hadi kituo cha polisi kupiga ripoti ya tukio hilo.
Huzuni sana jirani wangu kuuliwa hivi kama kuku. Jamani, huku Nairobi hatuna ulinzi, kwanza sana Kawangware.
Baada ya kuripoti kitendo hicho kwa polisi, aliwapeleka maafisa wa usalama hadi nyumbani kwake ambapo maiti ya mkewe ilikuwa.
Ile sasa huyu msichana akafunga nyumba na akakuja. Vile alifunga nyumba na akakuja. Sasa ndio tunasikia hizo kisanga asubuhi. Sasa tujui vile walienda, vile ilikuwa.
Maafisa wa polisi wamechukua kisu alichotumia kumuua mkewe kama ushahidi utakaotolewa kotini wakati wa kusikizwa kwa kesi yake hapo kesho. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika mila ya jamii ya Wasamburu ni hatia kubwa sana kwa mtoto wa kike ambaye hajakeketwa kupata mtoto. Mtoto huyo anazingatiwa kuwa laana kubwa katika jamii hiyo. Kwao mtoto ambaye huwa anazaliwa, mzee wa kijiji pamoja na mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo wanatumia tumbaku ili kumuua. Akiwa na bahati basi ya kutouawa, mtoto huyo husalia kutelekezwa ili asije akahusishwa kamwe na jamii ya Wasamburu. Mwanahabari Mary Kilobi anatueleza masaibu ambayo yalimkumba Joe Lolkumeni mwenye umri wa miaka 22 ambaye hajakeketwa na sasa ana watoto wawili. Je, hatma ya watoto hao ni ipi?
Mila yetu hiyo, mtoto akizaliwa tu tunaua
Ni mila ya kijadi, mila ya jamii ya Samburu, mila inayotoa fursa kwa watoto waliozaliwa na wanawake ambao hawajakeketwa kufanyiwa udhalimu, ikiwemo kuuawa. Ishara tosha ya masaibu yanayomkumba mtoto wa kike katika jamii hii.
kimila. Tunapea ile kitu inaitwa tumpako kumpao. Siku hiyo tu ikitolewa namna hii akisaa, mila yetu inasema hiyo mtoto, kwa sababu hii msichana bado tairi hawawe, ama itupwe huko apeanwe kwa watu wengine, kama kwa Waturkana mtoto anapelekwa huko na tunawachiana hiyo.
Hapa ni katika kijiji cha Lemarin, kaunti ni ya Samburu. Tunakutana na Joe Lolkumeni mwenye umri wa miaka 22, hajakeketwa na sasa ana watoto wawili, mmoja akiwa mwenye umri wa miaka 3. Alipompata mtoto wa kwanza alitorokea Laikipia, na kwa kufanya hivyo aliokoa maisha ya mtoto wake. Baadaye alimwachia nyanyake. Kulingana na jamii ya Wasamburu, watoto hawa ni laana kwa jamii.
Na sisi hatuwezi kukubalia hiyo msijana ambaye hajatahiri asae nyumbani, na inapata tu mtoto kwa kabla kwa bahati mbaya, lakini sisi hapana taka asalie sisi.
Kulingana na msimamizi wa mradi unaopigania haki za wanawake Samburu, 98% ya wasichana wa jamii ya Samburu hukeketwa.
Tunajaribu kupambana na mila ambaye zinadhuru afya ya mwanamke, na hizi mila ni kama kule ukeketaji wa wasichana, mimba za mapema, Ndoa za mapema na pia ni za lazima.
Hatma ya watoto hawa kufikia sasa haijulikani, kwani babake na jamii mkiwemo mkuu wa kijiji wanajadiliana ili kutafuta njia ya kukabiliana na hali hii ambayo ni tata. Mary Kilobi, KTN Leo.
Utashangaa mtoto anahusiana vipi na kukeketwa au kukosa kukeketwa kwa mamake. Idadi kuu ya maziwa katika ukanda wa bonde la Ufa yameripoti kuathiriwa na ongezeko la viwango vya maji yaliyochangia maziwa haya kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Hadi sasa wanasayansi hawajabaini chanzo chake ambacho hutokea kila baada ya miaka 70 na kutoa athari mbalimbali. Athari kuu katika mbuga ya Ziwa Nakuru ni kuondoka kwa ndege maarufu ambao ni kivutio kikuu cha watalii.
Kutoka kwenye ua, miti na hata sehemu za kujisaidia, hivi ndivyo hali ilivyo, na si mafuriko bali ongezeko la maji katika Ziwa Nakuru linalochukua 40% ya mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru, na sasa ziwa hili linaonekana kuvunja kingo zake. Kulingana na wasimamizi wa mbuga hii, viwango vya maji vilianza kuongezeka miaka miwili iliyopita.
Level rise from the lake began some 2 years ago, and the rise has been very gradual.
Katika kiingilio kikuu cha mbuga hii, athari za ongezeko la maji zinadhihirika wazi, huku sehemu iliyoathirika zaidi ikiwa ni kaskazini mwa mbuga, na wasimamizi wa mbuga wamekuwa wepesi wa kukabiliana na hali hii. Lakini hili siyo ziwa la kipekee lililonakili ongezeko kubwa la maji. Hali ni hiyo hiyo katika maziwa ya Naivasha, Elementaita, Bogoria, Baringo na hata ziwa la Kreta.
About 3 kilometers of the road infrastructure which were affected, and what we have done is to create a diversion somewhere which is a bit raised.
Kulingana na weledi, ni hali ambayo inayotokea kila baada ya miaka 70, athari zake zikifika katika msitu wa Mau.
Issues of climate change to the restoration of the Mau forest, which is currently well managed as opposed to before.
Lakini licha ya ongezeko la maji katika mbuga ya Ziwa Nakuru, hali iliyoathiri ndege katika Ziwa Nakuru, wageni wanaendelea kumiminika, huku wanasayansi wakitathmini ongezeko hilo na kiini chake katika maziwa katika ukanda wa bonde la Ufa. Kwingineko, mtazamaji, ni siku moja tu imesalia kabla ya mtihani katika kidato cha 4 mwaka 2013 kuanza hapo kesho. Matayarisho yaliendelea katika shule zote za upili humu nchini. Afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini KNEC, Paul Wasanga, ametoa onyo kali kwa walimu pamoja na wasimamizi wa mitihani wa kitaifa, akisema kwamba watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watapatikana wakijihusisha na visa vya udanganyifu.
Mtihani wa kidato cha 4 KCSE utaanza rasmi hapo kesho, na hii leo shule nyingi humu nchini zilikuwa kwenye harakati za matayarisho ya mwisho kabla mtihani huo kuanza. Wasimamizi, walimu na wanafunzi walikuwa katika harakati za kuhakikisha kila kitu kiko shwari, madarasa yatakayotumiwa hadi madawati, ili mradi tu kusiwe na kisababu chochote kitakachoathiri shughuli hii nzima.
We have different colors, but the exams are the same, isn't it? Go there with God's, go there with confidence, and you'll overcome.
Swala la wanafunzi kutojihusisha na udanganyifu pia ilisisitizwa, wakitakiwa wajiepushe nalo. Wanafunzi walipewa barua kutoka shirika la mitihani la KNEC iliyotoa onyo kali dhidi ya udanganyifu wakati wa mtihani.
Candidates who cheat or are impersonated cannot be given examination results which are not their own and which they therefore do not deserve.
Mwito uliohimizwa huko Garissa katika mkutano kati ya viongozi na wanafunzi wa eneo hilo.
We are going to produce after they attain examinations is above reproach.
Candidates have been told if they see anyone who wants to make them cheat, they should report immediately, we deal with it.
Mwaka wa 2011 zaidi ya shule 20 zilipata alama ya Y kufuatia udanganyifu, na kulingana na ripoti ya hivi majuzi, kaunti ya Garissa ilikuwa kwa orodha za shule zinazopanga kufanya udanganyifu katika mtihani huu. Na jijini Kisumu, walimu walitoa fursa kwa wanafunzi kufahamu vyema njia inayopaswa wafuate kabla ya wao kufanya mtihani.
They are very set for the exams. We have also taken them through all the regulations pertaining to the examination.
KNEC inasema wamebuni mbinu mpya ya kupambana na udanganyifu wa mtihani huo mwaka huu.
Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani baada ya muda sio mrefu
Naam, tuna taarifa zaidi. Alafu pia juzi nakumbuka tukipanda basi mimi na Ken Kamau kutoka Mlolongo kwenda mjini, tukutana na wanafunzi mmoja akatuambia, Ali Manzu, naomba ukiingia kwenye KTN leo utuandikie barua at least kutuelezea kwamba tufanye vyema katika mtihani. Si barua bali ni kadi.
Naam. Naam.
Na tunawatakia kwa niaba ya wafanyikazi wenzetu, tunawatakia wote wanaokalia kidato cha 4 mitihani yao basi wafanye vyema zaidi. Mtazamaji, usiende mbali, tutarudi baadaye na taarifa zaidi.